Unaweza kusema bado Diamond Platnumz anateswa na uzuri wa mwanadada Sarah ambaye alimfanya Diamond Platnumz aweze kuandika nyimbo ambayo inajulikana kwa jina la Kamwambie. Kwenye ukurasa wake wa Instagram, Diamond Platnumz aliweza kuchapisha picha ya mwanadada huyo Sarah, huku ikiwa inasindikiza na back vocal ya wimbo wake Kamwambie, lakini akiwa anaeleza Beyonce mzuri mashallah, kama mpenda weka makopa kopa kwake kama inavyoonekana. Mwanadada Sarah ni mwanadada ambaye alikuwa ni mpenzi wake Diamond Platnumz miaka hiyo, lakini baadaye aliweza kumwacha. Ndipo ambapo Diamond Platnumz safari yake ya muziki ikaanzia hapo, baada ya kuandika wimbo ambao unajulikana kwa jina la Kamwambie, na ndipo ambapo ikawa safari yake ya kwanza kuingia mjini kupitia muziki wa Bongo Flava. Diamond siku za karibuni aliweza kuweka wazi kwamba huyu ndio mwanadada na kumtambulisha rasmi kwamba huyu ndio mdada ambaye alimfanya yeye aweze kuandika ule wimbo Akamwambie. Hii kwa kuwa alikuwa anampenda sana, lakini wakati anampenda sana mwanadada huyo aliweza kumwacha kwa kuwa Diamond hakuwa vizuri kipesa, lakini baadaye baada ya kupata pesa Diamond Platnumz aliweza kumrudia mwanadada huyo ili waweze kurudiana, lakini kwa maelezo ya mwanadada Sarah anadai kwamba alimkatalia. Kwa sasa Sarah yeye yupo kwenye mahusiano yake ambapo na ana familia, lakini kwa upande wake Diamond Platnumz yeye naye ana mahusiano yake ambayo tunajua yupo jirani zaidi na Zuchu kama mpenzi wake. Endelea kufuatilia ili uwe wa kwanza kupata taarifa kemkem za hapa.